Ikiwa leo ni Aprili 10 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, ili sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kuchukua nafasi hii kukualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Na kabla tujalianza somo letu asubuhi ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi maishani mwetu. Tunasema asante kwa sababu unatupenda na kutujali. Ninasema asante kwa sababu ulitufia msalabani ili tupate ondoleo la dhambi. Kwa sababu ya kifo kilichotokea pale msalabani, wanadamu tunakuwa na haki ya kukufikia kama wana wako na binti zako. Asubuhi ya leo tunakuja miguuni pako tukiwaleta wagonjwa na watu wenye changamoto mbalimbali za kiafya. Fanya uponyaji kwao, maana wewe ndiye tabibu mkuu. Mkono wako wa uponyaji ukamguse kila mmoja anayehitaji uponyaji wako leo. Na kwa sababu kwa imani yake anaamini utamponya, huyo aombaye uponyaji kwako asubuhi ya leo, fanya uponyaji kwake. Ndilo ombi letu tukitumaini utatenda hivyo sawa sawa na mapenzi yako, huku ukituongoza kuyaelewa haya tujifunzayo asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amina. Somo la leo linasema mfano wa kutana na halisi. Somo hili limejengeka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya 2 na ile aya 13. Neno la Mungu linasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Watu wa Mungu ambao anawaita hazina yake ya pekee walibarikiwa kuwa na mfumo wa sheria wenye sehemu mbili, ya maadili na ya sherehe. Tangu uumbaji, sheria ya maadili imekuwa ya sehemu ya muhimu mpango mtakatifu wa Mungu, na imekuwa isiyobadilika kama yeye mwenyewe. Sheria ya sherehe ilikuwa ni kuitikia kusudi fulani katika mpango wa Yesu kwa ajili ya wokovu wa jamii yetu. Mfumo wa kielelezo wa dhabihu na matoleo ulianzishwa ili kupitia huduma hizi mwenye dhambi aweze kutambua sadaka kuu, Kristo. Sheria ya sherehe ilikuwa tukufu. Ilikuwa ni maandalizi yaliyofanywa na Yesu Kristo kwa kushauriana na Baba yake ili kusaidia katika wokovu wa jamii. Mpangilio mzima wa mfumo wa kielelezo ulianzishwa juu ya Kristo. Adamu alimwona Yesu akiwa ameoneshwa kwa mfano katika mnyama asiye na hatia, akipata adhabu ya uvunjaji wake wa sheria ya Yehova. Hitaji la huduma ya dhabihu na matoleo lilikoma pale kielelezo kilipokutana na halisi katika kifo cha Kristo. Ndani yake kivuli kilifikia halisi. Sheria ya Mungu itadumisha tabia yake iliyotukuka kadiri kiti cha enzi cha Yehova kinavyodumu. Sheria hii ni onesho la tabia ya Mungu. Mfano na kivuli, matoleo na dhabihu havikuwa na maana baada ya kifo cha Kristo msalabani. Lakini sheria ya Mungu haikusulubishwa pamoja na Kristo. Leo shetani anawadanganya wanadamu kuhusiana na sheria ya Mungu. Sheria ya amri 10 inadumu na itadumu hata milele. Mungu hakutoa dhabihu isiyo na kikomo ya kumtoa mwanawe wa pekee kwa ulimwengu wetu ili kumhakikishia mwanadamu fursa ya kuvunja amri za Mungu katika maisha haya na katika uzima ujao wa milele. Yeye Yesu alitoa uhai wake wa thamani usio na hatia ili kuwaokoa wanadamu wenye hatia kutokana na uharibifu wa milele, ili kupitia imani katika yeye waweze kusimama bila hatia mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hii ni Aprili 10 na somo linasema mfano wa kutana na halisi. Hii ni sheria ya sherehe ilipokutana na sheria ya maadili. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.